Naam, asante sana Mbozi Katara kutoka studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Karibu sana mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa katika matangazo mbashara kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, na hapa ni Terminal 1. Watanzania wamejitokeza kumsubiri Rais Samia Suluhu Hassan, kumlaki Rais Samia Suluhu Hassan baada ya ziara yake ya zaidi ya juma moja aliyofanya katika mataifa ya Ufaransa na Ubelgiji. Na katika siku hizo zote kuna mengi ambayo tumeyashuhudia katika ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan. Na tumejulishwa rais ameshafika hapa katika uwanja huu wa ndege na muda sio mrefu sana atakuwa anafika katika viwanja hivi kuzungumza lau na wana Dar es Salaam ambao wamejitokeza kwa wingi kumpokea baada ya ziara yake. Tunaweza kuitaja tu kwa namna ya pekee kwamba ni yenye mafanikio makubwa, hasa ukizingatia yale yaliyofikiwa kwenye ziara hiyo. Mtazamaji wa TBC1 na msikilizaji wa TBC Taifa, mimi ni Esero Mafuru nikishirikiana na timu nzima ya ambayo inakuletea matangazo haya mbashara kutoka hapa wilaya ya Ilala, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ni kupitisha kwenye baadhi ya mambo ambayo yalichomoza katika ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan. Itakumbukwa Ijumaa ya Februari 11 mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan alifanya mambo makubwa. Miongoni mwa mambo hayo katika siku hiyo ni kuwakaribisha wafanya biashara kutoka Ufaransa kuja kuwekeza nchini Tanzania katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta za mifugo, kilimo, nishati, madini na maeneo mengine ambayo fursa zinatajika na kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja kwa Tanzania, lakini pia na taifa lote kwa ujumla. Alihutubia shirikisho la biashara la Ufaransa MEDEF mjini Paris nchini Ufaransa, kama wanavyoita wenyewe ukipenda ita Paris. Rais akifafanua kuwa serikali yake inachukua hatua muhimu kuweka mazingira mwafaka na rafiki katika ukuzaji wa sekta binafsi, na watu wa sekta binafsi kwa nchi ya Tanzania hawana pingamizi linapokuwa linataja suala la ushirikishwaji, na hata hao wanaoitwa wawekezaji wakija nchini Tanzania basi mambo yatakuwa, tuseme Waswahili wanasema mukide basi. Rais Samia alisema kwamba serikali yake pia imefanya mabadiliko makubwa ya kisheria na kitaasisi katika uwekezaji wa sekta binafsi na kuna wepesi wa kuanzisha biashara hapa nchini Tanzania. Ule ukiritimba ambao ulikuwa umekita mizizi katika miaka mingi kwenye masuala ya uwekezaji, hapana shaka wawekezaji wenyewe sasa hivi wanajua vitu vinaitwa One Stop Center, kituo cha pamoja ambacho kinaweza kupa huduma za pamoja. Kama unataka kusajili huduma zako za uwekezaji inakuwa ni rahisi sana. Ukienda BRELA, sijui uende TRA, yani kote kote mambo yanakuwa yanakufikia kwa njia ambayo ni rahisi mno. Ukienda TIC unapata mambo yote kwa urahisi, hasa wakati ambao nchi yetu pia inatafuta kujiendesha katika mfumo wa kidijitali. Ni suala ambalo tutakuja kulizungumza hapo baadaye tena. Rais pia amesisitiza jitihada za serikali kuendelea kuleta matokeo chanya, positive impact, kama vile kituo cha uwekezaji kikiwa kimesajili miradi 256 kwa mwaka 2021 na ikitarajiwa kuzalisha ajira zaidi ya 53,000 ambao ni mtaji wa dola za Kimarekani bilioni 3.7 ukizigeuza katika kile Watanzania wanataja madafu ama shilingi za Kitanzania unaziokota mpaka kwenye bilioni 7 na zaidi ya bilioni 8 kuelekea huko. Lakini pia katika siku hiyo Rais Samia Suluhu Hassan alishuhudia serikali ya Ufaransa na serikali ya Tanzania zikitia saini hati ya makubaliano kati ya mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania na kampuni ya kimataifa Bois Batiment kwa ajili ya ukarabati wa jengo la pili la Terminal 2 la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Hapa tulipo leo ni Terminal 1, kwa mbele kidogo ndo Terminal 2 na kuchorea picha ya hali ilivyo. Lakini katika upande wa Tanzania, hatua ya utiaji saini ilifanywa na naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya uchukuzi, Dr. Ali Possi, na Ufaransa akiwakilishwa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya kimataifa Bois Batiment BBI Eric Florison. Ufaransa tukumbuke pia kwamba inashika nafasi ya 35 kwa uwekezaji nchini Tanzania na tayari kuna miradi 40 ambayo thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 73.4 ikizalisha ajira zaidi ya 1800 kwa wana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo yalikuwa ni katika siku ya Ijumaa, na bado katika siku ya Ijumaa tulishuhudia miradi sita ikitiliwa saini. Miradi hiyo ni mkataba wa awali kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Ufaransa kwa ajili ya kugharimia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati hapa nchini. Na mkataba wa mkopo ulisainiwa wa masharti nafuu wenye thamani ya euro milioni 178 kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Ufaransa kwa ajili ya kugharimia mradi ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo haraka awamu ya tano jijini Dar es Salaam. Hii awamu ya tano ni ile ambayo inatoka pale Ubungo kuelekea Kigamboni. Na wakati tunaendelea kuyasema haya, tayari vikundi vya ngoma ambavyo vimejiri hapa na vikundi mbalimbali vya burudani ambavyo tangu muda mrefu vimekuwa vikiburudisha hapa viko tayari kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Na ukiona hivyo, ule moshi mweupe ambao unasubiriwa unaanza kufuka na rais akitarajia kufika muda sio mrefu katika viwanja hivi. Na niendelee kukujulisha ama kukukumbusha, najua unajua, ila sio vema ukijua zaidi kwamba mikataba iliyosainiwa, na ni kuwa tunataja mkataba ule wa barabara ya mwendokasi wa Kito, mwendokasi unaua. Kwa hiyo ni barabara ya mabasi yaendayo haraka kutoka Ubungo kwenda Kigamboni. Hii ni awamu ya tano. Awamu nyingine ni wazi tumeshaona zikiendelea kupitisha abiria, na kule Mbagala awamu ya tatu ikiendelea kufanya kazi yake. Katika mkataba mwingine ambao tukumbushane, ambao rais alishuhudia na ni matunda ya ziara yake nchini Ufaransa, katika kituo cha kwanza kabisa cha ziara hiyo, ni mkataba msaada wenye thamani ya euro milioni 1 kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Ufaransa kwa ajili ya kuimarisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB ili kufikia malengo ya kutoa mikopo ya muda mfupi na mrefu kwa sekta ya kilimo hapa nchini. Kama haitoshi, mkataba mwingine ulikuwa mkopo masharti nafuu wenye thamani ya euro milioni 80 ni kati ya hizi serikali mbili, Tanzania na Ufaransa, nao ni kwa ajili ya kuimarisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ili kufikia malengo ya kutoa mikopo ya muda mfupi na mrefu kwa sekta ya kilimo. Kwa hiyo hapo ukiangalia kuna mambo mawili mtawalia. Dalili ambazo nimekuambia zinaonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akijongea taratibu katika eneo la uwanja huu, na tunaarifiwa muda sio mrefu sana, kama unavyoona raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshafika hapa, na kwa ewe msikilizaji wa TBC Taifa, raia ama wa Tanzania tayari wapo kwa wingi hapa katika viwanja hivi kumsubiri Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini mkataba mwingine, mkataba wa tano, ni tamko la nia ya ushirikiano kati ya Rais wa Jamhuri ya Ufaransa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika eneo la uchumi wa buluu na usalama wa bahari. Uchumi wa buluu na usalama wa bahari. Unaweza kujiuliza, uchumi wa buluu, mbona sasa maongezi yake yanakuwa ni makubwa sana? Hakuna namna zaidi ya kuchuchumilia, kwa sababu tunazungukwa na vyanzo vingi sana vya maji na pengine tija yake hailingani na vyanzo vyenyewe. Kama uwekezaji ungekuwa mkubwa, basi mafanikio yake yangekuwa ni makubwa pia na kuinua pato la Watanzania na kukuza uchumi wa taifa hili kwa ujumla. Ndio maana nia thabiti ya dhahiri imeelekezwa huko Zanzibar, wakiitaja kwa nafasi kubwa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo ikitaja kwa nafasi kubwa, lakini pia na usalama wa bahari. Tumezungukwa na bahari, usalama wa bahari ni kitu muhimu sana, iwe katika nyanja za uvuvi, ili wale ambao wanavua katika bahari kuu wasiingie katika mipaka isiyowahusu. Lakini pia tumekuwa tukifahamu maharamia katika maeneo mengine ni jambo ambalo sio la kuuliza sana. Ukienda kule Somalia na mataifa mengine ambayo wana bahari kuu, haramia imekuwa ni jambo ambalo ni la kufika na kulishuhudia kwa macho. Sisi hatujafika huko, lakini juhudi zinazochukuliwa hizi kuchukua hadhari ni vema zaidi kuliko kuanza kutibu madonda ya matokeo ambayo yanakuwa yameumiza uchumi wa taifa na wananchi wote kwa ujumla. Lakini kitu kingine ilikuwa ni tamko la nia kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Ufaransa katika kuendeleza mashirikiano ya pamoja katika fursa mbalimbali za kiuchumi. Hayo yalikuwa ni kwa muhtasari, na tunafahamu pia Rais Samia Suluhu Hassan katika siku hiyo alihudhuria Mkutano mkubwa kabisa ulioitishwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, na ulikuwa na nia moja kwa ajili ya usalama wa bahari ukiitwa One Ocean Summit, mataifa mbalimbali yakihudhuria, na sisi kama tujuavyo tuko na bahari kwa upande, ukanda wetu wa bahari ni mkubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni wazi kujihudhurisha kwetu hapo ingekuwa ni nafasi kubwa. Burudani ya muziki hapa tuiache nayo ichukue nafasi na wewe upate kuburudika kidogo. Baada ya maneno tunasema ni kazi na dawa, vikundi vya ngoma vinafanya kazi yake hapa.
Haye, haye, ah. Emwanyamwe, evanyamwe, asema vanyamwe, ovanyamwe.
Burudani ya muziki ikiendelea, tunaarifiwa kwamba Rais Samia Suluhu Hassan amefika kwa karibu sana katika viwanja hivi vya Terminal 1 kuzungumza na wananchi waliojitokeza kumlaki katika siku hii ambayo ni yenye matumaini makubwa sana katika kuinua uchumi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo pamoja na mengi ziara hii haikuwa ziara ya hivi hivi, ilikuwa ni ziara kubwa ambayo italeta manufaa. Tunafahamu shilingi trilioni 1.15 ambayo imetolewa na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya EC, European Commission, kugharimia miradi mbalimbali ya maendeleo, na ukiwa ni msaada baada ya kukutana na Rais Samia Suluhu Hassan na rais wa kamisheni hiyo Ursula von der Leyen huko Ubelgiji, Brussels, Ubelgiji. Na fedha hizo zinatarajiwa kutumika katika miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kipindi cha miaka mitatu ijayo nchini Tanzania. Tanzania imeainisha mpango kazi wa matumizi ya pesa hizo, zitatumika katika maeneo matatu, na kwa awali kabisa euro milioni 180 ambayo ni kiasi ya shilingi bilioni 480 ni kwenye miradi mitatu ya kuimarisha mifumo ya kidijitali kwa gharama ya shilingi bilioni 92. Sasa hivi watu wanasema sera yetu ya mambo ya nje ya Tanzania ni diplomasia ya uchumi, lakini dunia sasa hivi pia inaelekea katika digital economy, uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ili tusiachwe nje ya mfumo wa kidijitali, watu sasa hivi wakienda na 5G mahali mahali duniani. Sisi hatutaki kuwa watu wa 2G. Kwa hiyo tunaimarisha mifumo mbalimbali ikiwemo mifumo ya kibenki, mifumo ya kifedha yote, huduma za kijamii za kila siku. Kwa hiyo fedha hizo zitajielekeza huko. Eneo lingine ni kuimarisha ustawi wa jamii ya Watanzania kwa kuzingatia usawa wa jinsia, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 284 zimekusudiwa kwa mradi huo. Shilingi bilioni 197.3, leo tunazungumzia mapesa mengi mengi tu hapa, zimetengwa kwa ajili ya kuimarisha miji, yani Green Cities, na kwa awamu ya kwanza miji itakayotarajiwa kunufaika ni kule waja leo kuondoka Majari wa Tanga, lakini pia Mwanza the Rock City, kule Pemba wenyewe wakiita the Green Garden ya Afrika. Miji hiyo itanufaika kwa shilingi bilioni 197.3. Lakini pia rais wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya von der Leyen alimfahamisha Rais Samia kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi zitakazonufaika na mpango mpya wa EU, yani Umoja wa Ulaya, uitwao Global Gateway Investment Package, unaolenga kukabiliana na changamoto ikiwemo ajira na kuimarisha huduma za afya, elimu na uchumi wa buluu.
Uchumi wa buluu umejiri kwa mara nyingine tena katika mazungumzo haya. Rais pia akaahidi kushirikiana na Kamisheni ya Umoja wa Ulaya kuainisha maeneo mengine ya kipaumbele kwa Tanzania kupitia mashauriano ya pande zote mbili ili baadaye msaada huo ulete ustawi wa maendeleo kwa Watanzania, msaada kwa maendeleo ya Watanzania. Na ni dhahiri sasa mwendo unaoshuhudia ndio unaomleta katika jukwaa Rais Samia Suluhu Hassan akiongozana na viongozi mbalimbali ambao kwa kweli wanajitayarisha kwenda kumlaki, na hao ni viongozi ama wa vyombo vya usalama. Mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro, lakini pia mkuu wa usalama wa taifa Juana Athumani na viongozi wengine wa vyombo vya usalama wanakwenda kuchukua nafasi zao wakimsubiria Rais Samia Suluhu Hassan katika eneo hili, na ni wazi ukiona hivyo mambo hayako mbali sana ili kumleta Rais Samia Suluhu Hassan katika jukwaa lake. Tumeendelea na mazungumzo yetu tukizitazama na kuzitaja faida za ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan huko Paris nchini Ufaransa, lakini pia kule Brussels nchini Ubelgiji. Na Rais Samia Suluhu Hassan tarehe 17 na tarehe 18 alikuwa miongoni mwa viongozi 40 wa bara la Afrika, wakuu wa nchi na serikali waliohudhuria pamoja na viongozi wengine wa Umoja wa Ulaya EU pale Brussels nchini Ubelgiji. Mkutano huu ulikuwa na malengo makubwa mahususi katika kuleta ziada ya mashirikiano ya pamoja, kuimarisha ushirikiano baina ya Afrika na bara la Ulaya. Ulikuwa ni mkutano wa sita kufanyika baina ya viongozi wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika lakini pia Umoja wa Ulaya. Na kwa wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kumekuwepo na hofu kwa mataifa ya Ulaya kwamba Uchina pamoja na Urusi vinaendelea kukita mizizi kwa nafasi ya haraka sana katika bara la Afrika. Tunasema siku zote kwamba Afrika ni kama mwanadada mnyange mrembo kabisa, kigori ambaye anatazama kwa rasilimali zake lakini pia kwa soko lake. Hivyo kila mmoja anatazama nafasi ya kushirikiana na bara hili, na kwa namna sasa mambo